In 2013 na 2014 mimi ndio nilipatia Omtatah documents ya kwenda kotini apige hii kitu. In 2014 mimi ndio nilisponsor, mlikuwa nasikia kelele ya Alfred Keter. Hiyo ilikuwa education yangu kwa wabunge wapige hii kitu. Uhuru mwenyewe ndugu yangu alinipigia usiku moja, he talked to me for 2 hours kuniambia I am sabotaging the economy of Kenya na atafunga mimi. Nikamwambia please go ahead, I must divorce myself and educate the people of this country hii maneno. Na nilikuwa mtu wa biashara, si mtu wa siasa. I have been very vocal. Lenaola alitupa hiyo kesi, tukaisukuma ikaenda Supreme Court, si Supreme Court, Court of Appeal in 2020. And Court of Appeal said this thing is null and void. Sisi ndio tulikuwa nyuma ya hiyo kitu. So siseme tulinyamaza, tulikuwa nafanya kazi but in the back, kwa sababu sisi si watu wa siasa, hatukuwa watu wa siasa. Sasa tunazungumza kwa sababu tuko mbele, si ndio? Tuko mbele. And I'll tell you, hii kitu haitaisha leo, haitaisha leo. Vile hii watu wamefanya, they are going to cause a revolution in this country. Na msidoubt ati hatuwezi fanya hiyo kitu. Mzungu alikuwa hapa Mbeberu, alikuwa amecolonize 500 million people dunia nzima, the largest empire. Na ni hapa tu Kenya aliona vita ya ukombozi wa nchi. Mjipigie makofi. Wakati wa Moi, labda nyinyi wengine hamkuwa mumezaliwa. Wakati wa Moi ni watu wawili watatu, maximum sita, ambao walisema huyu mtu tutamuondoa, tunataka multipartyism, tumuondoe. Na wakati huo katiba ilikuwa nasema, katiba before 2010, kufikiria, si hata kusema, kufikiria ati rais hayuko kwa kiti unapelekwa jela, it is called treason. Kufikiria, si hata kusema. Na alipeleka watu wengi gerezani. Si aliondoka? Si Moi aliondoka? Haya, don't underestimate yourselves. Msiwe na hofu ati hatuwezi kufanya hii kitu. Hii kitu msidanganywe na mtu. Hakuna suluhu ingine, ni revolution peke yake. Revolution in thinking, revolution in strategy, na revolution kuondoa hawa watu even without an election. Because people power is supreme. Msingoje mambo ya election. Hapa Sudan mliona nini? Wamama walisimama. Kweli ama si kweli? Walisema huyu mtu, bei ya mkate imefika hapa. Tutamuondoa. Hii yetu, kwa sababu Kenya is a country of firsts. Kwa Afrika we are a country of firsts. Hapa haitakuwa na damu, haitakuwa na bunduki. Hii itakuwa ya wananchi na roho ya Wakenya. That is what is going to happen. And that's what we must call on. Kwa sababu kwa kizungu inaitwa the people's choice theory. Ukiona viongozi ambao wanajitetea mambo yao tu, hawajali wananchi, wananchi wanachukua power and they use the people's choice theory. Wao wenyewe wanaondoa hao watu. So musiwe na hofu. I said before, You are not Kenyan because you are born in Kenya. You are Kenyan because Kenya is born in you. Msimame namna hiyo. Asanteni sana.